Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea tena kujuzana na kufahamishana na kuzinduana juu ya dua adhimu ambayo tumeiandaa kuifanya mnamo tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni dua maalum, dua Suleiman ibn Daud alayhima salatu wassalam. Ni dua ambayo aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daud alayhima salatu wassalam, fa ausaa Allahu rizqahu, Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya riziki yake ikawa nyingi kabisa na ikawa inapatikana katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nasi tunakwenda kuifanya dua hii kwa ajili yangu mimi, lakini kadhalika kwa ajili yako wewe, mahala popote ulipo, katika nchi yoyote ulipo, mkoa wowote ulipo, tunafanya dua hii rasmi kabisa na ni maalum kwa ajili yako. Huenda kupitia katika dua hii mipango yako ya utafutaji ikawa mepesi, katika shughuli zako zikawa nyepesi, riziki zako zikawa kwa wingi, lakini kadhalika na mafanikio yako yakawa mbele ya macho yako, kwa maana katika mikono yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kabuli na ijaba katika haya ambayo tunayakusudia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna watu hawana kazi na wanatafuta kazi usiku na mchana na bado hawapati. Tunakwambia hii ndio fursa ya wewe kuitumia. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatia nuru katika utafutaji wako wa kazi, na Allah akajalia ukapata kazi iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri, yenye kheri, yenye salama, yenye mafanikio, yenye riziki iliyokuwa kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wana kazi, lakini kazi zao zinakuwa ngumu, zinakuwa za tabu na dhiki. Basi tunakuambia kupitia katika dua hii biidhnillah, huenda khairi ikapatikana, makubwa yakapatikana, nusra ikapatikana, riziki ikawa inapatikana kwa wepesi na kwa wingi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanafanya biashara, lakini katika biashara wanazofanya faida inapatikana, lakini haitoshelezi kutokana na kiwango cha biashara anayoifanya. Hii ndiyo fursa, huu ndio wakati wa wewe kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kabuli na ijaba katika dua hii, nawe ukawa miongoni mwa watu waliofanikiwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu dua kwa namna walivyotueleza wanavyoni ndiyo kitu pekee ambacho kinachomfanya mwanadamu kujiona kwamba yupo karibu sana na Mola wake, na kadhalika ndiyo kinachomfanya mwanadamu ajihisi raha, furaha, lakini kadhalika na ndicho kitu pekee ambacho kwacho kinaweza kumfanya mwanadamu akayaendea na kuyafikia mafanikio anayoyataka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tunasema kama anna duaa yamnahu lmuslima ashuura annahu daiman fi maiyati llahi azza wa jal wa yamnahuhu shuura birahati nafsiyati wassalami dakhiliya.
Kama jinsi ambavyo tunasema ya kwamba dua yamnahul muslim, dua inampa muslima shuur, inampa muislam kujihisi ya kwamba annahu daima fi maiyati llah, ya kwamba muda wowote unapofanya dua, fahamu nafsi yako itajiona iko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha iliyoje kwa wewe ambaye nafsi yako ipo pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayamnahuhu shuura birahati nafsiya, na dua ni kitu ambacho kinachoifanya nafsi anayeomba dua au anayeombewa dua kuihisi nafsi yake inapata furaha, nafsi yake inapata utulivu, lakini wasalami dakhilia, na usalama wa ndani ya moyo, usalama wa ndani ya nafsi. Kwa dua basi mtu anasikia salama zaidi kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo jambo la msingi ni wewe kujisajili na kujiunga kupitia namba hizo unazoziona hapo. Wasiliana nasi kwa kutupigia simu au kwa message au kwa WhatsApp katika namba hiyo ambayo unaiona hapo. Tutakupa utaratibu wa namna ya kuweza kujiunga na kujisajili katika dua hii. Huenda Mwenyezi Mungu kama alivyomjibu Nabii Suleiman akampa riziki iliyokuwa nyingi, basi huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika dua hii aliyoiomba Nabii Suleiman Allah akampa wasaa katika riziki, huenda nawe ukawa ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu atakwenda kujalia kabuli na ijaba kupitia katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, pale aliposema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi wa ala walidai wa an a'mala salihan tardah, an a'mala salihan tardah, kadhalika wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hii ndiyo dua aliomba Nabii Suleiman bin Daud, na katika dua hii wataalamu na wenye ilmu na ulama wakafanya itnab, kwa maana ndani yake pakatoka maneno marefu sana ambayo kadhalika miongoni mwake ni haya yafuatayo, na ndiyo dua ambayo tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 30 mwezi huu wa 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaliyotoka maneno miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo: Allahumma iftah alaina abwaba rahmatika wasahhil lana asbaba arzaqika ya Allah ya Razzaq ya Fattah ya Dhal Jalali wal Ikram. Hiki ni kipande miongoni mwa vipande ambavyo vinavyopatikana katika dua aliyoiomba Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, chini ya maneno mafupi, ndani yake yalipotoka maneno marefu ambayo kwayo ndiyo tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi waja wako, akiwemo fulani bin fulani, fulani bin fulani aliyo katika nchi fulani, fulani bin fulani aliye katika mkoa fulani. Ya Rabbi, kama ulivyoijibu dua ya Nabii Suleiman ukamfanyia riziki zake kuwa nyingi, ya Rabbi, pia tujibu dua zetu kwa ajili ya waja wako hawa. Ya Allah, wafanye wasaa katika riziki zao kama ulivyofanya wasaa katika riziki ya Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Allah ni msikivu, Allah huwal mu'ti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayewapa waja wake, nasi waja wake tunamuomba. Nawe ukiwa ni mmoja katika wale ambao tumekamilisha shuruti za dua hii, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa kwa hurma na utukufu wake. Jambo la kwanza katika sharti za dua hii ni wewe hapo ulipo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo unayoyaona katika neema zake. Mathalan, Mwenyezi Mungu amekujalia uko hai sasa hivi, we ni mzima, lakini kadhalika hauna maradhi, au unayo maradhi lakini hayakuzuii kufanya shughuli zako. Fahamu kabisa hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo uliokuwa nayo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Au labda unapata riziki lakini chache, haitoshelezi katika yale malengo yako, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Nini maana ya shukrani? Ni kutoa kidogo katika kile ambacho ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuwapa wanaohitajia, ili Allah subhanahu wa ta'ala aone dhahiri ya kwamba kweli unamshukuru Mola wako kwa kile ambacho alichokupatia katika neema zake, hata kama ni ndogo. Allah atakufanyia sahali, atakuzidishia. Na Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, kama mtamshukuru Mwenyezi Mungu, Allah anasema nitakuzidishieni katika shukrani mnazozifanya. Na ndio maana katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud imeanza na neno shukrani, nasi tutaanza kwa kufanya dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe mahala popote ulipo, na kwa ajili yangu. Tutaanza kwanza kumshukuru Allah. Tutasema nashkuruka ya Allah, shukran shukran, nashkuruka ya Allah, shukran shukran, la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, nashkuruka ya Allah, shukran shukran. Tutafanya dua ya shukrani kabla ya kuingia katika dua ya malengo tunaotaraji, ili Mwenyezi Mungu atufungulie na atupe, atufanyie wasaa katika milango ya utafutaji wetu kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika jambo la pili, tutawaombea dua wazazi wangu pamoja na wazazi wako wewe uliyejisajili katika dua hii. Tutawaombea dua wakiwa hai, tutawaombea dua Mwenyezi Mungu awape mazuri, Allah awaondoshe maradhi, Allah awaondoshe shida na dhiki na mitihani, kwa kuwa wao walituzaa, wakatulea, wakatuhudumia mpaka leo tumekuwa nasi tuna uwezo wa kujisimamia wenyewe katika majambo yetu. Na ikiwa kama tayari wametangulia mbele ya haki, tutawaombea Mwenyezi Mungu awape Jannat Firdaus, Allah awape makazi mazuri, kwa kuwa wao walitufanyia pia nasi mazuri. Baada ya kuwaombea sasa wazazi wetu, ndipo tutaanza sasa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumekushukuru wewe, ya Allah, tumewaombea wazazi wetu, ya Rabbi, sasa tunajiombea sisi wenyewe katika shida na mitihani tuliokuwa nayo. Ya Rabbi, tunaomba riziki zetu ziwe nyepesi. Ya Rabbi, tunaomba katika utafutaji wetu, ya Allah, kuwe na wepesi. Ya Rabbi, tunaomba riziki nyingi ambayo kwayo itakayotutengenezea dunia yetu, lakini kadhalika na kwa riziki hiyo itatutengenezea akhera zetu kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Nashukuru sana al-akhi, ndugu yangu Bwana Shaaban katika ardhi ya Marekani, amekuwa ni mmoja katika wale ambao tayari hawakufanya ajizi, hawakuchelewa chelewa, yeye tayari amekushajisajili katika dua. Kadhalika kaka yangu Abdul Aziz na kadhalika dada yangu Isabela katika ardhi ya Ufaransa, naye amesema hapana, sitaki kuchelewa chelewa, kwa sababu inawezekana nikachelewa chelewa alafu baadaye nikakuta nafasi zimejaa, sitaki kuchelewa tena. Yeye Isabela amefanya vitu vikubwa zaidi, yani kajisajili yeye na kawasajili ndugu zake takriban wanafika 12. Kasema sitaki mchezo, huenda kupitia katika dua hii Allah akatufanyia wepesi, yangu yakaenda sawa, ya ndugu zangu yakaenda sawa. Unafikiri itakuwaje? Hapo patakuwa pazuri zaidi. Isabela akasema watu 12 na watia katika orodha. Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bado wewe ambaye umesikia haya na bado una delay na nafasi zinaelekea kukamilika, hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Jisajili sasa. Taratibu zikoje? Piga simu kwa namba hiyo unayoiona hapo, au tuma message, au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp. Nchi yoyote utapokuwa, biidhnillah, tutakupa utaratibu nawe utajiunga kama walivyofanya wenzako. Huenda kupitia katika dua ya Suleiman bin Daudi ikabadilisha mfumo wa maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, usikose kujisajili na usikose kufuatilia darsa za maarifa ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, wakati tukielekea mafanikio. Allah atufanikishie sote, nikiwa mimi pamoja nawe, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.